Habari kubwa sasa hivi duniani ni kuendelea kuenea kwa kirusi cha korona ambacho kiukweli kimesababisha hofu kubwa sana. Vitu vingi vimefungwa, shule, mikusanyiko ya hapa na pale, safari, baadhi ya nchi zimefunga kabisa mipaka yake, hakuna watu kuingia wala kutoka. Na hapa Tanzania vile vile hali ni moja, ambapo hadi kufikia Alhamisi hii ni kwamba kwa takwimu sahihi kabisa, kwa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya, ni kwamba Tanzania hadi sasa ina kesi 6 za watu waliothibitika kabisa kwamba wameathirika na virusi hivyo, lakini miongoni mwao ni watu mashuhuri, watu maarufu ambao tayari wamejitangaza wao wenyewe, Mwana FA pamoja na Salam ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Wao pia ni miongoni mwa watu ambao wamejitangaza kwamba wamenasa kirusi hiki na wako vizuri kabisa, ila wamejitenga ili wasiweze kuambukiza watu wengine. Sasa nakuletea updates nyingi kidogo ambazo zimetokea duniani so far kutokana na kirusi hiki. Ni nyingi kwa kweli, nakuletea zile ambazo ni za muhimu so far, lakini kikubwa zaidi ambalo linazungumzwa ni kwamba Italia imekuwa nchi ya kwanza ambayo imeathirika zaidi na kirusi hiki ukitoa China, hasa kwa upande wa vifo. Ni kwa sababu imekuwa na idadi kubwa zaidi ya watu ambao wamepoteza maisha. Hadi Alhamisi hii nchi hiyo, yani Italia, imekuwa na kesi 41,035, lakini pia leo peke yake kukiwa na kesi mpya 5322. Hizi ni kesi mpya na zimethibitishwa na Italian Civil Protection Agency ambao wamezungumza na waandishi wa habari. Lakini vifo, idadi ya vifo nchini Italia hadi sasa ni watu 3405, na kuwa nchi ya kwanza ambayo imepata vifo vingi zaidi kuliko China ambayo vifo vyake viko 3242. Hali imekuwa ya hofu kabisa huko nchini Italia. Wao wamekuwa na hiyo lockdown kwa kipindi cha zaidi ya wiki sasa, ambapo watu hawaruhusiwi kutoka nje, yani watu wamejifungia tu ndani. Labda ukitaka kutoka uwe na sababu maalumu ambayo ni ya msingi zaidi, sio tu kwa ajili ya starehe. Kwa hiyo shughuli nyingi zimefungwa nchi nzima, hali iko hivyo. Kule Uholanzi, waziri wa afya aitwaye Bruno Bruins, ambaye wizara yake ni Healthy Welfare and Sport, ustawi wa jamii, afya pamoja na michezo kwa pamoja ni wizara yao hiyo, amejiuzulu kwa sababu ya pressure alionayo, kwa sababu mawaziri wa afya wana pressure kubwa sana kukabiliana na janga hili, pandemic hii. Jumatano alikuwa akitoa updates bungeni za kile kinachoendelea katika nchi yake na akaanguka na kuzimia wakati akifanya hivyo. Hii ni kutokana na pressure ambayo amekuwa nayo kutokana na jinsi ambavyo wiki hizi za kupambana na kirusi hiki ilivyokuwa kubwa. Baada ya hapo akatweet kwa kusema kwamba alipata kuzimia kutokana na kuchoka pamoja na stress za kupambana na hili. Kwa hiyo kutokana na hivyo ameamua kujiuzuru aendelee na mambo mengine kwa sababu imekuwa ni pressure kubwa sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu mwingine atateuliwa kuchukua nafasi yake. Kwa huko Marekani leo, rais pamoja na tume ambayo inashughulikia mlipuko huu na jinsi ya kukabiliana nao walikuwa wakiongea na waandishi wa habari, na Trump amesema kwamba kidonge cha Chloroquine ambacho tunafahamu huko zamani kilikuwa kinatumika sana kwa ajili ya kutibu malaria, kwamba huenda kikawa kinatumika kwa ajili ya kuwapa wagonjwa wa coronavirus. Ushahidi unasema kwamba chloroquine ambayo imekuwa ikitumika huko zamani kutibu malaria na magonjwa ambayo yanaitwa autoimmune diseases inaweza ikawa na uwezo pia wa kupambana na virusi vya corona. Hata hivyo, madaktari China, Marekani pamoja na nchi zingine wametumia dawa hiyo kutibu wagonjwa wa kirusi hicho cha COVID-19, lakini wanasema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kwamba kinaweza kuwa na 100% kutokomeza virusi hivyo. Mara nyingi pia chloroquine huwa inakuwa na side effects. Kwa mfano, kuna wengine wanasikia kizunguzungu, kichefuchefu, kutapika, masikio kuziba, lakini pia macho kutoona. Kwa mfano mimi nilipokuwa nikinywa chloroquine zamani ilikuwa inaniathiri sana na washo mwili mzima kwa siku nyingi. Kwa hiyo inakuwa ina side effect yake. Ni dawa fulani chungu, lakini pia kwa wengine inawaumiza sana. Kwa hiyo kunahitajika majaribio zaidi kubaini kama chloroquine ni dawa ambayo itafaa kabisa kwa ajili ya kukabiliana na hili. Kingine kutoka Marekani pia, Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akilaumiwa sana kwa jinsi ambavyo anauita ugonjwa huu ama kirusi hiki kwamba ni kirusi kutoka China ama kirusi cha Kichina. Sasa leo katika mkutano na waandishi wa habari ameulizwa kwa nini rais unaita hiki coronavirus the Chinese virus kwenye tweet zako, na yeye akasema kwamba ina kirusi kimetoka China, kwa hiyo sioni kama ni swala la kibaguzi au ubaguzi wa rangi kusema hivyo. Wamjua tena Trump ambavyo amekuwa na kiburi, lakini kila anavyoelezea kirusi hiki amekuwa haandiki coronavirus ama kuandika COVID-19, yeye amekuwa akikiaddress kama Chinese virus. Wakati kirusi hiki kimeanza kusambaa huko nchini China katika jiji la Wuhan, kulikuwa kuna daktari ambaye alijaribu kuwaonya ama kuionya serikali ya China kwamba kuna kirusi kibaya na kinatakiwa kuchukuliwa hatua haraka. Polisi wakamuonya, wakamwambia anyamaze na wakamtishia kwa sababu alikuwa anasambaza habari za uongo. Huyu daktari anaitwa Dr. Li Wenliang. Bahati mbaya ni kwamba yeye pia alifariki kutokana na ugonjwa huu ama na virusi hivi. Sasa polisi huko Wuhan Alhamisi hii wamemuomba radhi, wameiomba radhi familia yake kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu alichokifanya Dr. Li kilikuwa ni cha muhimu kabisa kwa serikali ya China na walitakiwa wamsikilize na wazingatie ushauri ambao aliutoa. Lakini walimpuuza na wakamuonya, wakamwambia kwamba watamshtaki kwa sababu anasambaza habari za uongo. Polisi wamegundua kwamba walifanya kosa na hivyo wameiandikia familia ya Dr. Li na kuiomba radhi kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu kile ambacho walikiripoti walisema kwamba ame make false comments ama amesema maneno ambayo si ya kweli. Na Dr. Li alipata kirusi hiki cha korona Januari wakati akiwatibu wagonjwa wengine na akafariki mapema Februari akiwa na umri wa miaka 34. Kifo chake kilisababisha hasira China nzima kuilaumu serikali kwamba ilipuuzia mlipuko wa kirusi hiki. Twende nchini Iran ambapo leo wamewaachia wafungwa wengine 10,000 wakiwemo wale ambao wana makosa ya kisiasa kwa ajili ya kuepusha kuambukizwa pia virusi hivyo wakiwa gerezani. Lakini vile vile walitangaza Jumanne kwamba wamewaachia wafungwa wengine 85,000 kutoka katika jela mbalimbali. Iran ni miongoni mwa nchi ambazo zimepigwa vibaya sana na kirusi hiki, ambapo hadi sasa kuna kesi 17,000 zilizothibitishwa na vifo vimefikia watu 1,100. Huko nchini Hispania, hasa katika mji mkuu Madrid, taarifa inadai kwamba huenda 80% ya wakazi wote wa Madrid wakanasa ugonjwa ama kirusi hiki cha corona virus kwa sababu ya jinsi ambavyo kirusi kinaenea. Na hiki kimesemwa na kama mkuu wa mkoa fulani hivi wa eneo hilo wa mji wa Madrid ambaye ni Isabel Diaz Ayuso. Amesema kwamba karibu 80% ya wakazi wa Madrid wanaweza wakashika kirusi hicho kwa sababu wengi sana wataonesha hawajapata dalili. Wajua, kwa mtu ambaye ana afya nzuri hajisikii chochote yani, pamoja na kwamba amepata kirusi. Lakini amesema kwamba tatizo litakuwa kwa wale ambao ni dhaifu, wenye afya na magonjwa mengine, kisukari, pressure na magonjwa mengine ambayo tayari yanawasumbua, ambapo ni kama 15% ya watu huko Madrid wako hivyo. Wanasema kwamba hiki sio kitu cha kupuuzia, na kwamba ugonjwa huu unapompata mtu ambaye ana udhaifu, basi inachukua masaa 24 mpaka 48 kupoteza maisha. Na ndio maana unaona kesi zinazidi kuongezeka sana kutokana na kwamba kirusi hiki kikimpata mtu ambaye ni dhaifu, basi hakina mchezo. Huko nchini Afrika Kusini, mara ya mwisho ripoti iliyotolewa ni kwamba kulikuwa kuna kesi 85, lakini sasa hivi idadi imeongezeka na imeripotiwa kwamba kesi Afrika Kusini zimefikia 116. Kwa hiyo ni wazi kwamba pia huko nchini Afrika Kusini kirusi hiki kinaendelea kuitesa sana nchi hiyo kama ambavyo nchi zingine za Ulaya na pengine pia nchi zingine, kwa sababu bado hali ni tete, zitakavyoendelea kuteswa. Nitakuwa najitahidi kukuletea kwa sababu updates zinazidi kuongezeka mara kwa mara na kukusanyia kwa katika sehemu moja ili uweze kuelewa duniani janga hili linaendeleaje. Asante sana kwa kunisikiliza na subscribe kama hujafanya hivyo ili kuendelea kupata updates mbalimbali.